Maendeleo na mambo yanayoendelea. Katika kila jambo yapo mambo ya kuudhi, matusi, kila kitu kipo kitakachosemwa unapokuwa kiongozi.
Ndio.
Sasa kwa haya yamefikia hatua hii na kila mtu alikuwa anataka ajaribu kutunisha kifua kuona naye uwezo wake, lakini matokeo yamefikia hapo. Unasema nini kifanyike ili kufikia suluhu ili tuweze kuisogeza mbele nchi yetu na kutekeleza ilani ya chama kama alivyoweza kusema rais hapa, kazi tu, ili kazi ziendelee. Nini kifanyike sasa?
Ambacho mimi hata kwenye maelezo yangu nimesema serikali haijaondoa ushirikiano. Serikali imetii walichotaka. Sikutaki baba, wewe sio baba. Baba akasema sawa, labda una baba mwingine. Kaitikia ulichokisema. Kwa hiyo wenye kutaka kurudisha ushirikiano ni wao. Wao wakitaka warudishe ushirikiano. Unaona? Lakini kwa upande wa serikali, serikali yangu ya CCM haijaondoa ushirikiano na wao. Ila imetoa maelekezo kwa wataalamu iliyowaajiri nayo walipa mshahara. Maana mwanzoni serikali ilikaa kimya. Lakini sasa imetoa maelekezo, na ndio maana hakuna hata barua moja uliyoona kaandikiwa diwani kwamba sisi tumeondoa ushirikiano na nyinyi. Hata ukiisoma, tafuta ile barua inasema nyinyi sasa mnatakiwa mfanye kazi za kitaalamu. Kama kuna maagizo, kuna maelekezo kutoka kwa madiwani, sasa basi walishaondoa ushirikiano. Mtafata misingi na taratibu za kiserikali zinavyoagiza. Mtumishi unatakiwa asubuhi saa 1:30 ufike ofisini. Ukifika ofisini, na bahati nzuri watumishi wanaelewa. Kila mtu ana duty yake, kila mtu ana mpango wake, kila mtu anajua kesho atafanya nini. Mwalimu anajua akiingia darasani atafundisha, akimaliza atasahihisha, atafanya hiki, atafanya hiki. Kwa hiyo yani wala hakuna tatizo. Sasa mimi niseme kama chama tawala kwamba hawa wenzetu wakitaka wafanye mikutano ya hadhara kama walivyopita. Wamepita kila kata, kwenye kata zao, wamepita kwenye mitaa yao, wanawaambia ondoeni ushirikiano na DC, ondoeni ushirikiano na serikali. Ndio maana nasema si washangai wao madiwani kuanza hapa. Unaona? Na inawezekana labda sio mawazo yao, ni mawazo ya mbunge wao. Si mabunge wamezoea kuondoa ushirikiano bungeni. Hivi wewe ndio mwenye halmashauri, eti wewe ndio ulioshika halmashauri, sisi tuna diwani mmoja tu. Wao ndio wako wengi mle ndani. Katika 15 wako 14. Hapo unaondoa ushirikiano na serikali, unamzilia nani? Serikali ni ya kwako mwenyewe. Wao ndio waliopigana hapa wakasema tuchagueni sisi tuiongeze hii halmashauri. Haya ya kwenu. Sasa ukihitilafiana na mtu si mnakaa hivi? Hata wanasema watu wengi wanasema hata ukiwa unaoga uko kwenye bwawa fulani unaoga, unaona, alafu unakuta mtu kachukua nguo yako kakimbia nayo, si umetoa nguo zote, utanyanyuka mwanze kufukuza? Anaelekea kwenye soko la watu huko, na wewe huko mbio nyuma tu unafukuza, nataka nguo yangu, nataka nguo yangu. Ndio maana DC aliamua kukaa kimya. Waliamua kukimbia na nguo ya DC. DC akakaa kimya, yuko kakaa kwenye maji tu. Anasubiri msamaria mwema apite amwambie naomba nguo. Mpaka sasa DC yuko kwenye maji. Wao ndio wamekimbia na nguo. Wakitaka DC atoke kwenye maji wampelekee nguo yake. Mheshimiwa DC, haya bwana, nguo yako hii hapa. DC avae nguo atoke kwenye maji. Unaona? Hakuna njia nyingine. Maana waliokimbia na nguo ni wao. Wairudishe kule kwenye maji wampe DC bana, wewe serikali bana, nguo yako hii hapa. Akishavaa ndiye atasema ah bana, yani wewe umenifanya nikae kwenye maji muda mrefu. Kama kuna adhabu anataka atawapa. Hivi mtu akishakurudishia nguo kishavaa, unamwacha hivi hivi, hata uende kushtaki hata kwa balozi tu. Kwa hiyo solution ni hiyo tu. Tena ya kiutu uzima, ya busara tu. Lakini wakisema hata waende kwa mkuu wa mkoa, waende kwa rais, waende kwa nani, mkuu wa wilaya au serikali, haina kosa. Walioondoa ushirikiano kwa mikutano ya hadhara mpaka baraza la kisheria, ndio nilipoogopa mimi. Baraza lile umevaa majoho, unachokitamka kinaandikwa, hakitoki. Walishatamka haki ushirikiano wa serikali.
Napenda nichombeze kidogo kwenye hili swala la kutoleana taulo.
Ya.
Na kama unasema mtu ukitoka kwenye maji ukajaribu kutafuta adhabu, si kuna utani wa jadi kidogo kwamba mtani bwana, hapa tulikuwa tunataniana kijadi.
Lo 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 lo. Ah, we bana wewe. Utani kwenye mikutano ya hadhara, ngoja nikwambie, kwenye siasa mwenye mamlaka ya kufanya mikutano ya hadhara diwani, mbunge. Mimi hapa huwezi kunikuta na mkutano wa hadhara. Na wala sisemi rais alisema, sheria ndiyo inavyotaka. Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mahala chama cha siasa baada ya uchaguzi kinaruhusiwa kufanya mkutano wa hadhara. Kasome katiba yote. Katiba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vyote, hakuna mahala ambapo pamesema CCM itafanya mkutano wa hadhara, Chadema itafanya mkutano wa hadhara. Kwa hiyo rais alichofanya ni kufuata sheria. Lakini huko kwenye siasa tukifanya hii mikutano huwa tunasemana, tunatukanana, unaona. Lakini tukitoka kwenye mikutano ya hadhara tukishuka pale chini tunasalimiana. Ah bana, umeniua, yani unanisema mwenzio hivyo? Ah, sio vizuri bwana. Ah bana, samahani kama kuna haya nikukwaza na nini. Kama watu mnakunywa mnakaa sehemu, hata kunywa mnakunywa. Hata wabunge msiwaone wakiwa mle bungeni wanasemana, wanafanya nini, wanafanya nini. Si unaona Tundu Lissu amepata matatizo, aliyehakikisha kwamba anaruka na ndege kuwaishwa kutibiwa ni wa CCM. Lakini angebaki aseme ngoja ajifie. Tukitoka kwenye malumbano ya kisiasa tukikutana huko ni binadamu kama binadamu wengine. Utani upo. Lakini ukishaenda kwenye chombo cha kisheria ambacho kinaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza lile la madiwani linatambulika kwa mujibu wa sheria kwamba tunaondoa ushirikiano na serikali. Maanake utani hapo sasa haupo. Maana yale maandishi yanaandikwa sasa na wataalamu.
Kwa hiyo ningependa uliweke wazi. Kwa hiyo kwa matamko ya watu barabarani na mitaani na asilimia kubwa katika mitandao imeandikwa kuvunjwa kwa baraza la madiwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu naomba wewe liweke sawa kauli hii ili watu tuelewe.
Hilo kuvunjwa baraza lina utaratibu mwingine kabisa. Kuna utaratibu mwingine kabisa. Baraza litavunjwa iwapo kiwango cha mapato ambacho mmeambiwa hamkukifikia, mmekuwa na matumizi mabaya ya fedha na matumizi mabaya ya madaraka ambayo halmashauri hii inawanyemelea tu. Kama kiwango kukusanya hawakukifikia, wataalamu walipotaka kuwashtaki wale ambao waliwaambia wakusanye pesa hawakuzifikisha kwenye halmashauri, wakitaka kuwashtaki baadhi ya madiwani wanazuia wataalamu wasifanye hivyo. Matumizi mabaya ya madaraka yapo, unaona. Lakini serikali, unajua ukiwa baba ndio hivyo, unaona, unabidi uhakikishe unakwenda nao mpaka tufike mahala tutafika huko mbele ya safari.
Kwa hiyo mpaka sasa halijavunjwa.
Kwa hiyo hakuna baraza lililovunjwa isipokuwa wao ndio wameondoa ushirikiano na serikali. Wananchi, mimi niwaombe, yani naomba wafuatilie vizuri sana walichokitamka. Waliokaa mikutano ya hadhara na kufanya wamevunja wao. Serikali haijavunja, ilichofanya imetii walichokisema. Serikali yangu imetii kwamba hawataki ushirikiano na serikali. Kwa hiyo serikali imesema sawa. Sasa serikali ni nani? Serikali ni watumishi wake nao watumia kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo wameambiwa mkurugenzi, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, nani nani, kila mtu ana utaratibu wake alioajiriwa ufanyie kazi, ndio fanyeni kama mlivyoelekezwa. Na pengine kinachowasumbua, ukishasema uitambui serikali, hata posho yake haikupi. Hapo ndio misuli naone na wanyanyuka kweli kweli. Hakuna posho, hakuna nini, hakuna kikao, hakuna nini. Na hii itaendelea. Unaona?
Nini hatima yake?
Hatima yake mpaka tufike 2020. Mpaka 2020 kama hawataondoa wao. Maana walioondoa ni wao.
Kwa swala ni kurudisha shilingi. Swala warudishe shilingi walioiokota. Asante.
Ukishasema hutaki ushirikiano na mtu, alafu mtu mwenyewe mpole, Kajisemea sawa, lakini pamoja na sawa hii basi na mimi ndio si nilikuwa nakwambia karibu ule. Sasa na kwenye kula na kwenye nakwambia basi kajitegemea umekuwa. Hapo ndio kashishi.
Katika hili swala tulichokuwa tunataka tuombe, kwa sababu tayari kumeonekana ni kuna mchezo wa kuchafuana. Sasa wewe kama kiongozi wa chama, ushauri katika hili kutafuta suluhu, unashauri nini?
Ya, mimi ushauri wangu kwa hao wenzetu madiwani, mimi nafikiri ni vizuri walambe matapishi yao. Kwa maana hiyo si walifanya mikutano, wakafanya hiyo mikutano wakasema walioyasema, unaona. Sasa ni vizuri warudi mule mule mikutano ya hadhara hiyo waliofanya, unaona kwenye makata huko walifanya mkutano wa hadhara mkubwa pale, mbunge akiwepo, walikwenda kwenye baraza, unaona. Sasa unajua unapomtapikia mwenzio ili umuoshe, maana yake inabidi uyafute, sio afute yeye, ili kumuomba radhi, unapita unamfuta hivi. Kwa hiyo sasa haya matapishi yao wapite wanayalamba, tuone na kaiji. Maumivu yale ndio utakapoyafili kwamba la, ili na jamii ijue kwamba nani mkosaji. Kwa sababu walioondoa ushirikiano ni wao. Sasa warudi kwa maana kufanya hayo walioyafanya.
Naam, asante, tunashukuru.
Yeah.
Jamani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.